Ndio wanakuja taratibu.
Wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, na tunaalikwa kutafakari upendo wa Mungu ambao hauwezi kutambulikana kwa akili yetu ya kibinadamu. Mafumbo yake ni makubwa hivi kiasi kwamba akili yetu haiwezi kuyachanganua na kuyaelewa vilivyo. Hata hivyo, tunaalikwa kuamini kwamba Mungu anatupenda upeo. Kwetu Mungu ni upendo, ni huruma kwa wengine. Si tu kuwahurumia wanapokuwa wametukosea, lakini pia kutenda matendo ya huruma kwao, kuwa na ukarimu kwao. Kwa maana Dominika hii pia ni Dominika ya Msamaria mwema, ni Dominika ya kuonyesha kwamba tunaonja, tunaguswa na maumivu ya wenzetu. Lakini pia kwa parokia yetu hii ya Igowole leo ni siku kubwa, kwani ni Pentekoste. Tunamuomba Roho Mtakatifu awashukie ndugu zetu hawa 224 ambao baada ya kujiandaa wameomba kupokea sakramenti ya kipaimara na wamekubaliwa. Ni jukumu letu sisi kuungana nao kumuomba Roho Mtakatifu ashuke juu yao kama alivyoshuka juu ya mitume siku ile ya Pentekoste. Wahitaji tu wa huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Hivi basi tukiri dhambi zetu tupate.
Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 14 aya 25 hadi 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukie baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akija kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akale mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Yesu Kristo. Yubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Wapendwa, Mungu alituumba sisi binadamu kwa namna ya pekee kabisa, akitutofautisha na viumbe wengine wote ikiwemo wanyama ambao kwa namna fulani wanalingana na sisi kwa sababu wana mwili, wana damu, wana mifupa kama tulivyo sisi. Lakini sisi tuliumbiwa kitu cha ziada kinachotupa hadhi ya juu zaidi kuliko wao. Ndani mwetu aliweka akili na utashi, aliweka hali ya kuweza kuhusiana na yeye Mungu, hata tukawezeshwa kuwa watunzaji wa viumbe wengine wote. Tulikabidhiwa ulimwengu huu tuutumie, tuutunze, tukishiriki kazi yake yeye mwenyewe Mungu. Lakini pia anatujalia hekima ili kwayo tuwe na uwezo wa kupambanua siri zake, mafumbo yake, tuweze kwa hekima kuyajua yale ambayo tusingeweza kuyajua bila hiyo zawadi ya hekima. Ndivyo tulivyosikia katika somo la kwanza la kitabu cha Hekima ya Sulemani, kwamba tukijilinganisha na Mungu sisi wanadamu, akili yetu ina uwezo mdogo sana wa kuweza kuyajua mambo yake hata ya duniani aliyoyaweka hapa duniani, na zaidi sana ya mbinguni, mpaka pale ambapo yeye mwenyewe kwa upendo wake, kwa huruma yake anatuwezesha kuweza kuyaingia mafumbo yake, japo kwa kiasi kile kidogo kinachotutosheleza kuupata wokovu. Kwa sababu lengo la msingi la Mungu ni kwamba sisi baada ya maisha ya hapa duniani twende tukawe naye kwa milele yote. Hapa duniani ametuweka kwa muda kama mahujaji, kama ambavyo tumesema hivi punde, mahujaji wenye matumaini, kwa sababu tunayo hakika kwamba kule tunakokwenda ni bora zaidi ya hapa tulipo, na maisha tunayoyaendea ni mazuri na ya kupendeza zaidi kuliko haya tunayoyaishi sasa. Lakini ili kuweza kufika huko, tunahitaji kubandukana na vile vyote vinavyotuzuia kumwendea Mungu wetu. Katika Injili Yesu ametumia lugha ngumu kidogo, lakini anamaanisha. Anasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, oneni, hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Jamani, mnausikia mtihani huu?
Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa ufupi, Yesu alitaka kusema hakipo kitu ambacho kinapaswa kumzuia mtu kwenda kwake. Hakuna chenye uzito mkubwa wa kuweza kumzuia, yani kuhalalisha kwamba yeye huyu mtu asimwelekee Kristo, asimwelekee Mungu Baba, asimwelekee Mungu Roho Mtakatifu, asiuelekee Utatu Mtakatifu. Hakuna. Maanake hapa aliyowataja hawa ni wazito: baba, mama, mke, watoto, na akamalizia na nafsi yako mwenyewe inatakiwa isikuzuie kwenda kwa Yesu. Kamtihani kazito kidogo, sio jamani? Na sidhani kama wengi tutafaulu hapa. Hata nikiuliza swali hili tu nikasema mnyoshe mikono kwa ukweli kabisa, mliopo hapa, wangapi ikitokea mtaani kwenu Jumapili amefariki mtu, huwa mnaweza kwenda kwanza kanisani kusali, halafu ndipo mrudi kuzika? Mnyoshe mikono. Nawashukuru kwa sababu ni wa kweli. Kuanzia leo tubadilike. Kuanzia leo tufanye nini? Yule marehemu hawezi kutuchukia kwa kumwacha kwanza nyumbani tukaenda kusali na kumwombea na yeye mwenyewe, halafu turudi twende kumzika. Msiba sio sababu ya wewe kutokwenda kwa Kristo. Hakuna kinachotakiwa kituzuie. Na kwa kweli hata yule marehemu atafurahi sana kwamba leo ninaombewa na wenzangu. Na kwa kweli nilipanga kuzungumza hata na mapadre wangu, hasa vijijini huko, ikitokea kuna msiba wa Mkristo, tena ni afadhali isaliwe misa ile ile ya Jumapili, lakini mwili wa marehemu uletwe kanisani. Tuone nyinyi kama mtabaki nyumbani. Ino mwisegasega mwipiga kiki. Wisegasega pala lumapamila au mpaka pabie wipiga kiki, wisindila ng'ande ulie. Hakuna kitu kinachopaswa kutuzuia kwenda kwa Yesu. Hata nafsi yangu yenyewe. Wangapi hapa vinapangwa vikao Jumapili, mnaenda kwenye vikao, hamwendi katika nchi fulani ya kufikirika. Nasema nchi ya kufikirika Tanganisage bao. Mmoja aliteuliwa kuwa jaji mkuu, naye ni Msabato. Mkuu wa nchi akataka kumwapisha Jumamosi. Yule akaomba, samahani, naomba nisiapishe Jumamosi kwa sababu naenda kwenye ibada. Kumwapisha Jumapili. Na ni kweli akaapisha Jumapili. Lakini kwenye uapisho wake walikuwepo maafisa wengine, mawaziri wengine wengi tu ambao ni Wakristo wa Katoliki. Hawa hawana shida. Hata Jumapili wanaweza wakaenda kwenye uapisho asiende kanisani. Mtanganisage bao. Jamani, yule amepata na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na mwisho wa Injili Yesu anasema, Mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ili tuweze kuwa wanafunzi wa Yesu na tuweze kuziendea mbingu, ni lazima tuwe tayari kuacha. Haiwezekani tukabaki kama tulivyokuwa. Lazima tuache, lazima tubadilike, lazima tuwe watu wengine, lazima tuwe tofauti. Tunapompokea Roho Mtakatifu kama vijana wetu leo hii katika mioyo yetu Kristi, lazima tugeuzwe, tusiwe wale wale. Wapendwa, mafumbo haya sijaadhimisha kwa mazoea kabisa. Misa takatifu, siniwaulize watoto wangu hapa, eti misa takatifu ni nini? Ya, tumesikia maneno mazito hayo. Misa takatifu ni sadaka ya kweli ya Agano Jipya ambamo Yesu Kristo kwa mikono ya padre amtolea Mungu Baba sadaka ya mwili na damu yake katika maumbo ya mkate na divai, kama alivyojitolea mwenyewe Kalvarini juu ya msalaba. Ndio kinachotokea kwenye adhimisho la misa takatifu. Na ndio maana tungeujua huu uzito wa hili fumbo, tungetamani tuwe tunashiriki kila siku. Nashukuru mimi hapa Igowole mnaoishi hapa jirani, mlio wengi mnashiriki kila siku, muongezeke na wengi mshiriki. Yani kuna watu ambao maishani mwao wangekuwa walitamani kukutana na Yesu kwa namna ambavyo wewe unaweza kukutana, hawakuweza. Inavyo Yesu alimulubanza ulema ulema ulema. Huko Roma leo, Roma wanatangaza watakatifu wawili. Kati ya hao mmoja, sasa nimuite kijana, kwa kweli nimuite mtoto kwa sababu hakufikisha miaka 15. Na nataka ili liwaendee zaidi watoto wangu hapa. Carlo Acutis. Carlo Acutis alizaliwa mwaka 1991, juzi juzi hapa, na akafa akiwa na miaka 15, 2006, juzi hapa. Huyu mtoto alipozaliwa tu, sasa nawageukia na kina mama bayuba neno. Huyu mtoto alipozaliwa tu, familia yake wanasema haikuwa ya Kikristo hivi. Yaani walikuwa Wakristo lakini hawakuwa wanaishi kivile yale maisha ya Kikristo. Hata hivyo mtoto wao walimbatiza baada ya siku 15. Sisi watoto wetu tunawabatiza baada ya muda gani? Watoto wetu tunabatiza baada ya muda gani? Achana na wale ambao wana kizuizi hawezi kuwabatiza watoto. Sisi hapa hatuna hata kizuizi. Mtoto amezaliwa, tunambatiza baada ya muda gani? Pisindila livine ta sabina padri pikuita ulenga liliga na kuliga. Siku 15 mtoto akabatizwa. Akiwa na miaka 3 alishiriki kwa ibada na uchaji, ibada ya mpako wa wagonjwa uliotolewa kwa babu yake. Anasema alishiriki kwa ibada na uchaji miaka mingapi? 3. Usiku ule baada ya babu yake kufariki, Anasema alimtokea katika ndoto akamuomba msaada wa sala. Kesho yake katoto haka ka Carlo Acutis kakamuomba bibi yake, naomba nipelekwe kanisani nikamuombee babu. Anasema kwa nini? Amesema kwa sababu babu anatakiwa amuone Yesu. Maana yake babu alikufa na vitu fulani fulani vilivyokuwa vinamzuia kumuona Yesu. Yeye akaenda kufanya nini? Kumuombea. Inakuja hatua nyingine ambayo nayo ni nono sana, muisikie vizuri. Akiwa na miaka sita alipata komunyo ya kwanza. Miaka 6. Mama yake anasimulia kwamba kalipopata komunyo ya kwanza kakasema, sasa kuanzia leo mimi na Kristo, Kristo na mimi. Umeona jamani? Na kuanzia siku hiyo kakawa kanakwenda kanisani kushiriki misa takatifu na maabudu. Na kaliendelea na ratiba hiyo mpaka kalipokuja kufa kakiwa na miaka 15. Halafu kakiwa na miaka 9 kalijifunza kutumia kompyuta vizuri na kutengeneza programu mbalimbali. Kakiwa na miaka 12 kaliombwa kama hapa parokiani, akanaombwa na paroko katengeneze programu ya parokia kwa ajili ya mafundisho ya dini ya parokia. Kakiwa na miaka 12. Kabla ya kufa kakiwa na miaka 14, 15 kakatengeneza documentary, mkusanyo wa miujiza yote iliyotendeka ya Kiekaristi ambayo mpaka sasa inatumiwa na kanisa. Ndio maana amekufa 2006, 2012 kama sikosei, ametangazwa mwenye heri baada ya kwa maombezi yake mtoto mmoja aliyezaliwa na maradhi mabaya ambayo asingeishi muda mrefu, kwa maombezi yake akapona. Na baadaye muujiza mwingine umetokea na ndio unasababisha sasa anatangazwa mtakatifu. Mtoto mmoja ambaye alipata ajali ya baiskeli, damu zikavujia kwenye ubongo, waganga wakasema hapa hakuna namna, akatoto kakipona kanakuwa kazezeta, lakini kwa vyote vile katakufa. Lakini kwa maombezi ya Mtakatifu Carlo Acutis kamepona kale katoto ni kazima. Nadhani kanashiriki pia leo kule kutangazwa kwa mtakatifu kwa Carlo Acutis. Achana na hiyo miujiza. Ninachotaka kusema watoto, kuwa watakatifu, msingoje muwe watu wazima. Umesikia wanangu? Msingoje kuwa watu wazima. Umri huo huo iweni watakatifu. Ishini maisha matakatifu. Kama tulivyoongea jana, ishini maisha ya upendo. Haka Carlo Acutis wanasema kalipoingia shule ya msingi, kuna wanafunzi kama kawaida walikuwa wanakaonea onea sana, lakini kamwe kenyewe hakakujibu, hakakulipiza kisasi. Na kalipoulizwa mbona ujirudishi, kalisema nikifanya hivyo nitakuwa nafanya kile ambacho Yesu hapendi. Wanangu, msifanye kile ambacho Yesu aliyenipiga nikiamua kumpiga na mimi nitakuwa nafanya kile ambacho Yesu hapendi. Kalikuwa kana huruma. Hata asubuhi nilikuwa nasikiliza mama yake anasimulia kwamba kalikuwa kanaenda kanachukua, wao familia yake ilikuwa ya kitajiri kidogo, kanaenda kanachukua mablanketi, mashuka, Walioweka store kanaenda kuwapelekea watu wale wanaolala barabarani wasio na nyumba, wale maskini wajifunike. Yaani kalitenda matendo yote ya kuwa katakatifu ndani ya umri wa miaka 15. Nikirudi kwetu watu wazima, utakatifu unatafutwa, lazima tuutafute, na tunapoutafuta utakatifu lazima tufanye bidii ya kupokea maonyo. Tukubali kuonywa na Mungu, tukubali kurekebishwa na Mungu. Bahati mbaya tunaishi kwenye kizazi ambacho hakitaki kuonywa, hakitaki kuonywa. Watoto wetu hawa tusiwakuze katika mazingira hayo ya kutotaka kuonywa. Tupende kuonywa, na ukionywa, lile unaloonywa nalo achana nalo. Lakini kwa bahati mbaya siku hizi anayeonywa anagangamaa katika dhambi kiasi kwamba anatafuta namna ya kumpoteza anayemuonya. Badala ya kubadilika, anapambana na yule anayemuonya. Ni sawa na wewe una uso mchafu, halafu unajitazama kwenye kioo, badala ya kunawa unavunja kioo. Unasema kioo kwa nini kinanionyesha uchafu mimi? Kwa kumteka, kwa kumpoteza yule anayekwambia unatenda dhambi, ndio umetatua tatizo. Acha dhambi, acha, geuka, badilika, uwe mtu mpya. Tenda haki, tena tenda haki ya kimungu, sio ya kibinadamu, sio ya kujionyesha. Hapana. Kumbuka maneno ya Carlo Acutis, sitaki kutenda kitu ambacho Yesu hapendi. Tutembee na hilo wazo, kwa sababu hata ukitenda dhambi, ukitenda jambo baya, ukitenda uovu gizani, sisi binadamu wenzako hatukuoni, watu hawakuoni. Yesu hakuoni, na Yesu naye hakuoni, Mungu hakuoni. Siku hizi tunazungumziwa habari za mashahidi wa kificho. Tutafichwa, ni kweli, sisi tutafichwa, tutawaona hao, tutawaona, lakini mbele ya Mungu hawataonekana. Na mimi nawasihi wanaoitwa kufanya mambo hayo wajue kwamba Mungu anawaona, waseme ile iliyo kweli. Sema ile iliyo kweli. Mwambie Mungu, wewe unajua kuketi kwangu na kusimama kwangu, kulala kwangu na kuamka kwangu. Wewe unaijua jana yangu na kesho yangu. Wewe unayajua hata yaliyofichama kwangu mwenyewe. Unijalie kuishi katika haki, unijalie kuishi katika huruma, unijalie kuishi katika upendo. Katika somo la pili tumesikia Mtume Paulo anamwandikia Filemoni akimkabidhi kijana moja aitwaye Onesimo. Onesimo huyu inaonekana alikuwa mtumwa wa Filemoni, na inaonekana aliyavuruga mambo fulani akatupwa gerezani. Huku gerezani akakutana na Paulo. Paulo akatumia nafasi ile kumhubiria, kumtangazia habari njema. Onesimo akaongoka, akabatizwa, akawa mtu mpya. Sasa Paulo anamrudisha kwa Filemoni.
Anatumia maneno mazuri sana. Anasema, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyemtuma kwako, yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa ambaye mimi nalitaka akae kwangu. Yaani Paulo anaonyesha kwamba jinsi huyu mahusiano yake, upendo uliojengeka kati ya hawa wawili, angetamani abaki kwake, lakini anamrudisha kwa Onesimo, kwa Filemoni, na anamwambia umpokee sasa, sio kama mtumwa tena, lakini zaidi ya mtumwa, umpokee kama mwana, umpokee kama ndugu yako ambaye sasa utakuwa naye kwa milele yote. Hutakuwa naye hapa duniani tu, bali mtakwenda wote mbinguni. Maneno mazuri sana. Sisi tuishi na ndugu zetu wapendwa wetu kama ni watu ambao tunasafiri pamoja nao, mahujaji wenzetu ambao hatutaishi nao hapa duniani tu, lakini ni matumaini yetu kwamba tunakwenda kuishi nao kwa milele wapi? Mbinguni. Tutengenezeke, tuwe watu wapya, tujengeke katika pendo ambalo Mungu analimimina kwetu. Na ili tuweze kujengeka hivyo, lazima tusaidiwe naye, tumpokee kama hivi katika mafumbo yake ya wokovu na kwa namna ya pekee katika Ekaristi Takatifu. Wana wapendwa, ninawaomba Roho Mtakatifu mtakayempokea leo, hakikisheni kwamba hambagazi. Roho Mtakatifu mnayempokea leo, hakikisheni kwamba anatenda kazi maishani mwenu, anakujalieni utakatifu siku kwa siku, na atafanya hivyo endapo ninyi mtayafungua maisha yenu kwake. Sakramenti hii ya kipaimara inawafanya ninyi sasa mshiriki kazi ya utume wa kanisa moja kwa moja, kama nilivyowaambia jana, mwe walimu hata wa wenzenu. Makatekista wamewasaidia mpaka hapo mlipofika. Sasa mnaanza kusaidiana nao katika kumtangaza huyo Kristo ambaye mmempokea maishani mwenu. Fanyeni bidii hiyo. Na kama nilivyosema leo, mimi naomba niwakabidhi kwa namna ya pekee kwa huyu mtakatifu mtoto ambaye leo anatangazwa, Carlo Acutis, ili miaka ijayo tuje tukute kwamba Igowole napo walipatikana watakatifu ambao walianza safari ya maisha ya utakatifu mwaka wa Yubilei kuu 2025 kwa kumpokea Roho Mtakatifu na kubaki waaminifu kwa Mungu. Na ninawaambia watoto, umisionari wenu ni mkubwa hivi kiasi kwamba mnaweza kugeuza hata maisha ya watu wazima. Nimewaambia familia ya Carlo Acutis ilikuwa ni familia ambayo haikuwa ya kidini sana, ilikuwa inaishi ile dini kama ya mazoea, lakini kutokana na msimamo na utayari na kujitoa kwa Kristo kwa mtoto wao Carlo Acutis, familia yake pia imeongoka. Mama yake ambaye nilikuwa namsikiliza hata leo asubuhi, mama yake hata kabla ya kifo cha mtoto wake alivutika na mtoto wake hivi, na yeye akaanza kujifunza mambo ya kimungu, hata akajiandikisha kwenye kozi ya teolojia. Na hata anapoongea sasa hivi anaongea kama mwanateolojia. Yaani ni kama vile alichoshindwa mtoto wake kuendelea kuhubiri, mama yake anaendeleza. Umeona jamani? Mama yake anaendeleza na anaitwa huku na huku, anakwenda na hubiri. Akiongea juu ya Ekaristi Takatifu yule mama mpaka unaogopa. Ameambukizwa na mtoto. Mama zangu, baba zangu, Kubalini kuambukizwa mambo mazuri na watoto wenu. Ni fursa. Na ninyi watoto mnapata hiyo fursa kama wamisionari ya kuweza kupeleka neema kwenye familia zenu, ili familia zenu ziweze kuokoka, ziweze kuokoka, na si familia zenu tu, lakini pia kupitia familia zenu ulimwengu mzima upate kuokoka. Kwa hiyo ninaomba kwa ibada na uchaji sasa tuendelee na maadhimisho haya, na kama ambavyo Baba Paroko ametueleza, wakati wa maadhimisho hatutavikana hayo mataji hayo, kwa sababu leo mnavikwa nyote kabisa hapa bila ubaguzi, mnavikwa taji moja zuri sana lenye maua mazuri sana, maua saba. Yapi hayo? Ambayo yako mangapi? Mnitajie. Kabla hamjapokea Roho Mtakatifu, hebu jikumbusheni imani mliyoiungama wakati mnabatizwa, ama walioiungama wazazi au wasimamizi wenu pamoja na kanisa. Nanyi leo mnafanya hivi pamoja na wana kanisa wote tuliopo hapa. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote.
Nazikataa.
Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Mbona nyie kama mueleweki hivi?
Niombe waliobeba matoleo tuanze kujipanga.
Hivi mta
Naomba wenye vipaji tupange mstari. Tusimame kwa ajili ya kuleta vipaji.
Madhabahu yenye harufu nzuri nzuri, sadaka inayokubali na kumpendeza Mungu. Vipaji vingine kama dhabihu yenye harufu nzuri nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza Mungu. Tutoe, tutoe, tutoe kwa shukrani.
Katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Mungu Mwenyezi mwenye huruma, tunakuomba uwabariki wanao hawa, uwape mapaji yako ili waweze kutulia na kukumbuka wakati wa kufanya mitihani yao, wafanye kwa utulivu ili kwamba waweze kufanikiwa katika mitihani yao kwa sifa na utukufu wa jina lako, na hivi waweze kuwezeshwa kuendelea na masomo yao ili waimarike katika makuzi yao, wawe watumishi wako wema na waaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baada ya watoto wa Nzivi, nitaomba halmashauri ya walei parokia kwa tangazo na kwa neno ambalo mtakuwa mmeliandaa.
Shangwe na vigelegele, jamani leo furaha. Shangwe na vigelegele, hodi hodi taingia jama. Ni shirika kipapa. Hodi hodi taingia jama. Ni kigango cha Nzivi. Jamani leo furaha. Shangwe na vigelegele, jamani leo furaha. Shangwe na vigelegele, hodi hodi taingia jama. Ni shirika kipapa. Hodi hodi taingia jama. Ni kigango cha Nzivi. Jamani Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna shairi fupi na ngojera chache, tunaomba mtusikilize.
Basi watawajibu.
Wanazidi taingia, sikilizeni ujumbe. Kwanza tunayo furaha kufika siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai.
Makofi kwao. Wana kitu kingine, wana kitu kingine, wanapungua bila shaka.
Kupata nafasi, tunaomba kuuliza leo hii kuna nini? Leo hii kuna kipaimara. Njooni tusherekee. Wana kipaimara, hongereni kwa kupokea sakramenti adhimu. Enyi wana kipaimara, mmepokea Roho Mtakatifu awe nguzo imara kuyaishi yaliyo matakatifu. Ahadi mlizoahidi maishani mkazikumbuke, mkataeni shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Asante sana Baba Askofu kwa kutoa sakramenti hii adhimu. Wana kipaimara taomba kama msiache kumtumikia Mungu Baba. Pongezi nyingi pokeni Baba yetu Paulo Isa na Baba yetu Emmanuel Lewis. Hakika mliupiga mwingi kwa mafundisho yenu mema, imani yetu kuilinda. Tunawashukuru wana Igowole kwa kuwa nasi kwa miaka mitatu. Leo hii twaaga twaelekea Imei. Asante Baba Askofu kwa kuteua parokia Imei. Baba Paroko na halmashauri yako vigango hadi parokia, tunawashukuru sana kwa kuwezesha maendeleo mbalimbali. Mwenyezi Mungu abariki, ajalie afya iliyo njema. Tunao makatekista wa vigango vyote ya Igowole. Tunawashukuru sana kwa utume vigangoni. Tunamshukuru Baba yetu Isa kwa kazi kubwa anazozifanya katika kuhudumia parokia yetu Igowole. Satamati tumefika parokia Igowole pamoja na waumini wote. Mungu awabariki milele na milele. Amina. Tunashukuru.
Makofi kwao. Wanajambo wetu, bila shaka mapadre wote wawili watapokea bahasha na sauti ndefu. Makofi kwao. Zako kumbuka.
Asanteni, taondoka jama. Shirika la Kipaimara.
Makofi wa
Asanteni, taondoka jama. Jamani leo. Jamani leo.
Twende mistari mitatu, mistari mitatu. Twende mistari mitatu. Twende mistari mitatu kuanzia hapo.
Ya utawa Sister Kalinga. Kwa hiyo kama parokia tumepanga tarehe 5 mwezi wa 10, Dominika tarehe 5 mwezi wa 10. Baba, karibu kwa neno hilo. Niombe pia sala hizo ambazo tunazo tuzikusanye ili ziendelee kutusaidia katika matukio yajayo.
La shukrani na kushukuruni nyote kabisa, baba paroko, paroko msaidizi, makatekista, kwa namna ya pekee kwa utume wenu ambao mnaufanya, ambao matunda yake mengine ndiyo haya kwamba vijana wetu hawa 224 wamepata sakramenti ya kipaimara. Nadhani wamebaki 9 wale ambao watapata tarehe 14 mwezi wa 10 wakati wa misa ya shukrani ya Mwashamu Baba Askofu Elamu Mihali hapo Ikwega Kivikaria. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 kwa upendo huo, lakini niwashukuru na ninyi nyote kabisa, kwaya, vyama vya kitume na kila mmoja kwa nafasi yake bila kuorodhesha. Asanteni sana kwa ushuhuda mkubwa wa imani. Niwashukuru sana wana vigango vya Nzivi, Kiyowela na Ipangani ambao sasa mnakwenda parokia mpya ya Imehe. Mlivyoimba hapa watoto, mmenifanya nitoe machozi, lakini machozi ya furaha, kwani ninyi ndio ishara ya kanisa ambalo linakuwa, kanisa ambalo linachanua, kanisa ambalo linapendeza, kanisa ambalo linanukia. Kwa hiyo nendeni na moto huo wa kutoka. Asanteni sana. Basi nisingependa niwe na maneno mengi sana, nisisitize hili moja tu kwamba tafadhali nawaomba tuwe na upendo wa pekee kwa Yesu wa Ekaristi. Sawa sawa, wapendwa. Mtakatifu huyu Carlo Acutis alikuwa anasema yeye hataki hata kwenda Yerusalemu kuhiji, kwa sababu aende Yerusalemu kuhiji kwa nini wakati Yesu yumo kwenye kila tabernakulo, kwenye kila kanisa Yesu yumo. Tupende, tumpende Yesu wa Ekaristi. Tunasikitika kwamba kutokana na wenzetu wenye tabia za ovyo tunalazimika kufunga makanisa. Ilitakiwa tu tunaacha wazi ili mtu wakati wowote aje kuzungumza na nani? Na Yesu. Hata hivyo, ukija ukamwomba baba paroko au paroko msaidizi kwamba leo mimi naomba nishinde humu kanisani, nimtulie Yesu wa Ekaristi mizigo yangu, wanakufungulia kanisa. Sawa sawa. Unakuja unajishindia humo, hata ukilala usingizi unalala usingizi wa Kiekaristia, unarudi nyumbani umebarikiwa ajabu. Mimi ninawaambieni, Yesu wa Ekaristi ukiamini na kumsikiliza na kukesha naye, ni faraja ya ajabu. Lakini pili, tuwapende. Najua nyinyi mnawapenda sana, najua hilo, lakini nasisitiza tu, tuwapende, tuwajali na tuwe jirani na mapadre wetu, kwa sababu bila mapadre Ekaristi ipo? Haipo. Na Mtakatifu Yohane Maria Vianney yeye alikuwa anasema mikono ya padre ndilo pango la Bethlehemu. Tunajua Bethlehemu ndiko alikozaliwa Yesu, pangoni. Amesema mikono ya padre ndilo pango la Bethlehemu, ndilo hekalu la hija. Nikitaka kuhiji mimi siendi mahala pengine, naenda kuhiji mikononi mwa padre. Mkikutana na padre, ombeni awabariki, awaguse. Mikono ya padre ilipakwa mafuta krisma, ni ya pekee. Ni mtu wa kawaida kabisa, anafanana na kila kitu, lakini ana cha pekee alichopewa na Yesu mwenyewe. Mtakatifu Francisco wa Asizi yeye anasema ikitokea Ninakutana na wawili, upande mmoja yuko malaika, upande mwingine yuko padre. Natangulia kumsalimia padre, halafu naenda kwa malaika. Mnanifuata ya wenyewe? Hao ni watakatifu wanaotufundisha juu ya umuhimu wa mafumbo ya wokovu. Mbili zilizowekwa siku moja. Siku gani? Alhamisi Kuu, upadre na Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo nimependa nisisitize walau hilo tu, alafu mengine najua tunajua. Nawashukuru sana sana kwa upendo wenu, kwa zawadi ambazo mmenishika mkono ili niweze kuendelea na utume. Lakini niwashukuru pia kwa mwitikio mzuri wa kampeni yetu ya Somesha Mseminari aje akuhudumie. Viongozi wametuambia bado hatujafanya vizuri sana, lakini mimi niwashukuru ninyi wanaparokia ya Igowole, pamoja na kuwa kama jimbo hatujafanya vizuri sana, na ninyi kama parokia hamjafanya vizuri sana, lakini tukilinganisha na wengine, ninyi mmefanya vizuri zaidi. Sawa sawa, eh? Tuhakikishe tunafanya kufungua parokia nyingi zaidi. Kwenye parokia isitokee parokia anakaa padre mmoja. Kama hivi nitamweka padre mmoja. Ningetamani kwenye kila parokia wawe mapadre wawili watatu. Halafu kila parokia iwe na vigango visivyozidi vitano. Ndio tamaa yangu. Vigango visivyozidi vitano kusudi padre aweze kuwa, mapadre wao wanaweza kuwafikia waamini kirahisi. Kuna msiba, kuna mgonjwa, kuna tatizo, mapadre wasio mbali. Lakini wanatoka wapi? Wanaitwa na Mungu, sisi tunawaandaa kwa majitoleo yetu. Kwa hiyo ninawaomba sana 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 katika hilo, jitoleeni.
Yule mtoto aliyenipatia hela wakati natoa mchango.
Njoo, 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 njoo. Najua na watoto wengine wametoa, lakini leo kama mfano. Ehe. Hii naenda kusomesha mseminari. Ehe. Asante sana. Barikiwa. Ehe. Naomba na tunayoyatamani wewe Mungu Mwenyezi utatujalia. Kwa nafasi tunakuomba utubariki sisi sote, uwabariki kwa namna ya pekee hawa wana kipaimara, na ubariki mapaji utakayokwenda kutumia ili sote tupate afya njema.
Asante DJ. Kwaya, wimbo wa mwisho.